Yes, wawekezaji, kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi, nimekuandalia baadhi ya game, nimekuandalia mechi 13, yes, ambazo zina odds nyingi sana. Naamini kwa siku ya leo ukinisikiliza hadi mwisho utaweza kupata ushindi kirahisi zaidi, kwa sababu nimekuandalia game, nimezichambua kuanzia kitu cha kwanza mpaka kitu cha mwisho. Yes, naomba tuende pamoja. Game ya kwanza itakuwa ni kati ya Southampton akimkaribisha Manchester City. Hii game itapigwa mida ya saa 11 kamili jioni. Ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana, hawa jamaa wamekutana zaidi ya mara 26. Yes, kwenye game 26 ambazo wamekutana, Southampton amepata ushindi mara 4, wametoka draw mara 4, Manchester City kamfunga Southampton mara 18. Yes, kwa hiyo hapo ukijaribu kuangalia unaona Manchester City anamdominate sana Southampton. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Southampton ni kwamba kwenye game tano za mwisho Southampton hajawahi kupata ushindi, amedraw mara moja, amepoteza michezo minne. Yes, na pia ukijaribu kuangalia michezo mitano ya mwisho ya Manchester City, Manchester City kwenye game tano zote kapata ushindi. Na game ya mwisho ilikuwa ni kati ya Wolves ambapo alimpiga goli 1-0. Yes, kwa siku ya leo hapa tunatokana na option ya kwanza. Hapa unaweza kusema Manchester City kufunga. Naona Manchester City kushinda kutoka draw, lakini option ya pili unaweza kusema Manchester City apate goli. Kwa hiyo option ya kwanza unaweza kusema Manchester City kushinda au kutoka draw, lakini option ya pili unaweza kusema Manchester City apate goli. Yes, na hapo utakuwa umenipata. Tukija game ya pili itakuwa ni kati ya Ipswich akimkaribisha Brentford. Game ya pili itakuwa ni kati ya Ipswich akimkaribisha Brentford. Ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana wa jamaa wamekutana zaidi ya mara 11. Kwenye game 11 ambazo wamekutana, Ipswich amepata ushindi mara mbili, wametoka draw mara nne, lakini Brentford kapata ushindi mara tano. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapo unaona kwamba Brentford huwa anamfunga Ipswich mara nyingi nyingi. Na pia ukijaribu kuangalia katika game tano za mwisho za Ipswich, yeye game tano za mwisho Ipswich hajapata ushindi wowote, katoka draw mara mbili, kapoteza michezo mitatu. Na pia ukija kuangalia game tano za mwisho za Brentford, yeye game tano za mwisho Brentford amepata ushindi mara tatu, amedraw mara mbili. Kwa hiyo kwenye game tano za mwisho Brentford hajapoteza mchezo wote. Kwa hiyo kwa siku ya leo kuna option mara mbili. Option ya kwanza unaweza kusema Brentford ashinde au atoke draw, lakini option ya pili unaweza kusema magoli yafike mawili. Yes, na hapo utakuwa umenipata. Option ya kwanza Brentford kushinda au kutoka draw, lakini option ya pili magoli yafike mawili. Yes, tukija game ya tatu itakuwa ni kati ya Fulham akimkaribisha Everton. Game ya tatu itakuwa ni kati ya Fulham akimkaribisha Everton. Ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana wa jamaa wamekutana zaidi ya mara 20. Kwenye game 20 ambazo wamekutana, Fulham kapata ushindi mara tano, wametoka draw mara sita, lakini Everton kapata ushindi mara tisa. Yes. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Fulham, Fulham kwenye game tano za mwisho amepata ushindi mara mbili, amepoteza michezo mitatu Fulham. Kwa hiyo game tano za mwisho Fulham kapata ushindi mara mbili, kapoteza michezo mitatu. Na pia ukijaribu kuangalia michezo mitano ya mwisho ya Everton, Everton kwenye game tano za mwisho yeye kapata ushindi mara moja, naona ka draw mara mbili, kapoteza michezo miwili. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo ipo na ambayo na kwa shauri uende nayo, unaweza kusema DC 1-2, timu yoyote kupata ushindi kwenye siku ya leo. Yeah. Tukija game nyingine, game ya nne itakuwa ni kati ya Wolves akimkaribisha Brighton. Game ya nne itakuwa ni kati ya Wolves akimkaribisha Brighton. Ukijaribu kuangalia game ambazo wamekutana wa jamaa wamekutana zaidi ya mara 23. Kwenye game 23 ambazo wamekutana ni kwamba Wolves kapata ushindi mara nne, wametoka draw mara moja. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Brighton ni kwamba Brighton kapata ushindi mara moja, wametoka draw mara mbili, amepoteza mara mbili. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapa unakuja kugundua kwamba Brighton sasa hivi hayuko vizuri, lakini Wolves yupo vizuri, na ikumbuke game ya mwisho Wolves alipoteza goli 1-0. Ya, lakini kwa siku ya leo option ambayo naweza kukushauri uende nayo ambayo itakuwa ni nzuri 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 kwako, unaweza kusema over 1.5, magoli yafike mawili. Yes. Tukija game ya tano itakuwa ni kati ya Bournemouth akimkaribisha Aston Villa. Yes, game ya tano itakuwa ni kati ya Bournemouth akimkaribisha Aston Villa. Yes, game ya leo itakuwa ni ngumu sana hii hapa kwa sababu kujaribu kuangalia takwimu ambazo wamekutana hao jamaa wamekutana zaidi ya mara 10. Kwenye game 10 ambazo wamekutana, Bournemouth kapata ushindi mara 4, Wametoka draw mara mbili na Aston Villa naye pia akapata ushindi mara nne. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hii ngoma ni 50 kwa 50. Lakini pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Bournemouth, yeye game tano za mwisho Bournemouth kapata ushindi mara mbili, ametoka draw mara tatu. Na pia ukijaribu kuangalia kwa Aston Villa, yeye game tano za mwisho kapata ushindi mara tatu, ana draw mbili. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia game zote hizi Bournemouth na Aston Villa wote hawajapoteza game yoyote katika michezo yao mitano ya mwisho. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo ipo au unaweza kukushauri uende nayo, unaweza kusema over 1.5, magoli yapatikane mawili ndani ya dakika 90. Yeah. Tukija game ya sita itakuwa ni kati ya Montpellier anamkaribisha PSG. Yes, ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana wa jamaa wamekutana zaidi ya mara 33. Kwenye game 33 ambazo wamekutana, Montpellier akapata ushindi mara 4, wametoka draw mara 9, lakini PSG amepata ushindi mara 20. Yes, wametoka draw mara 9, PSG kapata ushindi mara 20. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Montpellier ni kwamba yeye katika game tano za mwisho kapoteza michezo minne, amedraw mchezo mmoja tu. Yeah. Lakini pia ukijaribu kuangalia katika game tano za mwisho za PSG, yeye kapata ushindi kwenye game mbili, amedraw mara moja, kapoteza michezo miwili. Na ikumbukwe PSG mpaka sasa hivi ashachukua ubingwa, kwa hiyo ndani ya ligi kuu anacheza tu kukamilisha ratiba. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo unaweza kukushauri uende nayo, unaweza kusema magoli yafike mawili. Yes, tukija game ya saba itakuwa ni kati ya Celta Vigo akimkaribisha Sevilla. Hizi zote ni za Hispania. Na pia ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana wa jamaa, wamekutana mara nyingi sana kwenye game kama 27. Kwenye game 27 ambazo wamekutana ni kwamba Celta Vigo kapata ushindi mara 8, wametoka draw mara 8, lakini pia Sevilla akapata ushindi mara 11. Yes. Ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana, game tano za mwisho za Celta Vigo. Celta Vigo katika game tano za mwisho amepata ushindi mara mbili, amepoteza michezo mitatu. Celta Vigo kapata ushindi mara mbili, kapoteza michezo mitatu. Lakini pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Sevilla, Sevilla naye pia ndio vile vile amedraw mara mbili, amepoteza michezo mitatu. Kwa hiyo game tano za mwisho Sevilla hajapata ushindi wowote. Kwa hiyo kwa siku ya leo option iliyopo unaweza kusema goli lipatikane, kwamba ndani ya dakika 90 goli lipatikane. Lakini option ya pili unaweza kumlinda home team, maana yake Celta Vigo kushinda au kutoka draw. Yes, na hisi hapo utakuwa umenipata. Tukija game nyingine ya nane itakuwa ni kati ya Girona akimkaribisha Girona atakuwa anamkaribisha Villarreal. Yes, game ya nane itakuwa ni kati ya Girona akimkaribisha Villarreal. Ukijaribu kuangalia game ambazo wamekutana wa jamaa wamekutana zaidi ya mara 13. Kwenye game 13 ambazo wamekutana, Girona akapata ushindi mara 4, wametoka draw mara moja, Villarreal kapata ushindi mara 8. Yes. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Girona, Girona katika game tano za mwisho amepata ushindi mara moja, amepoteza michezo mitatu, lakini pia ametoka draw mara moja. Na game ya mwisho ikumbukwe Girona alipata ushindi wa goli 1-0. Yeah. Lakini pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Villarreal, yeye game tano za mwisho Villarreal amepata ushindi mara tatu, amedraw mara moja, amepoteza mchezo mmoja tu. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo ipo unaweza kusema kwamba Villarreal apate goli. Yaani ndani ya dakika 90 Villarreal kupata goli. Yes, naamini hiyo itatoa. Tukija game nyingine, game ya tisa ni pale Bundesliga Ujerumani, ambapo itakuwa ni kati ya Bochum akimkaribisha Mainz 05. Game nyingine itakuwa ni kati ya Bochum akimkaribisha Mainz 05. Ya, ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana wa jamaa wamekutana mara 11. Kwenye game 11 ambazo wamekutana, Bochum amepata ushindi mara tatu, wametoka draw mara mbili, lakini pia Mainz 05 amepata ushindi mara sita. Ya. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Bochum ni kwamba kwenye game tano za mwisho Bochum kapata draw mara mbili, amepoteza michezo mitatu. Kwa hiyo kwenye game tano za mwisho Bochum hajawahi kumfunga, hajawahi kupata ushindi wowote kwenye game tano za mwisho. Lakini pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Mainz 05 ni kwamba yeye amepata draw tatu, amepoteza michezo miwili. Naye pia Mainz 05 kwenye game tano za mwisho hajapata ushindi wowote. Yes. Lakini kwa siku ya leo option ambayo unaweza kukushauri uende nayo, unaweza kumlinda Mainz kwamba Mainz ashinde au atoke draw. Lakini option ya pili unaweza kusema goli yafike mawili. Yeah. Naamini kwa siku ya leo hiyo option inaweza ikatoa. Tukija game nyingine, game ya 10 itakuwa ni kati ya Holstein Kiel akimkaribisha Freiburg. Ni pale pale Bundesliga Ujerumani. Holstein Kiel akimkaribisha Freiburg.
Ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana, hawa jamaa wamekutana mara mbili. Kwenye game mbili ambazo wamekutana, Holstein Kiel kashinda mchezo mmoja, amna draw, Freiburg naye kapata ushindi mara moja. Lakini pia ukijaribu kuangalia katika game tano za mwisho za Holstein Kiel, Holstein Kiel katika game tano za mwisho yeye amepata ushindi mara mbili, ametoka draw mara mbili, amepoteza mchezo mmoja. Na ikumbukwe pia Holstein Kiel mpaka sasa hivi ameshashuka daraja. Lakini pia tukiangalia katika game tano za mwisho za Freiburg, yeye game tano za mwisho amepata ushindi mara tatu, amedraw mara moja, amepoteza mchezo mmoja. Na huo mchezo alipoteza dhidi ya Borussia Dortmund kwa goli 4-1. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo tunaweza tukaenda nayo hapo, unaweza kusema DC 1-2, timu yote kupata ushindi katika siku ya leo. Tukija game ya 11 itakuwa ni kati ya Beerschot akimkaribisha Club Brugge. Yes, hii hapa ni ligi ya Ubelgiji ambaye leo hii ni ligi ya Ubelgiji, Club Brugge anacheza leo. Lakini ukijaribu kuangalia katika game tano za mwisho za Beerschot ni kwamba game tano za mwisho yeye kapata ushindi mara moja, amepoteza michezo minne. Kapata ushindi mara moja, kapoteza michezo minne. Lakini ukiangalia katika game tano za mwisho za Club Brugge, Club Brugge kwenye game tano za mwisho amepata ushindi mara mbili, ametoka draw mara moja, amepoteza michezo miwili. Lakini ukiangalia katika head to head game ambazo wamekutana wa jamaa wamekutana zaidi ya mara 15, Beerschot amepata ushindi mara 4, wametoka draw mara moja, lakini Club Brugge amepata ushindi katika game 10. Kwa hiyo kwa siku ya leo unaweza kaenda na option kwamba Club Brugge ashinde au atoke draw. Yes, Club Brugge kushinda au kutoka draw. Lakini pia tukija game ya 12 itakuwa ni kati ya Como anamkaribisha Cagliari. Hizi zote ni za Italia. Como anamkaribisha Cagliari. Kwenye game tano za mwisho ambazo wamekutana ni kwamba Como amepata ushindi kwenye game zote tano. Alafu pia Cagliari kwenye game tano za mwisho, yeye Cagliari ameshinda mchezo mmoja, ametoka draw mara moja, amepoteza michezo mitatu. Na pia ukijaribu kuangalia katika mchezo ambao wamekutana wa jamaa, wamekutana zaidi ya mara saba, ambapo Como amepata ushindi mara moja, wametoka draw mara nne na Cagliari kapata ushindi kwenye game mbili. Lakini kwa siku ya leo option ambayo naweza kukushauri uende nayo, unaweza kusema magoli yafike mawili, lakini pia option nyingine unaweza kusema Como kushinda au kutoka draw. Yes. Tukija game ya mwisho itakuwa ni kati ya Rio Ave akimkaribisha Marseille. Rio Ave ni ya Ufaransa akimkaribisha Olympique Marseille. Ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana, hawa jamaa wamekutana zaidi ya mara nne. Kwenye game nne ambazo wamekutana, Olympique Marseille kapata ushindi kwenye game zote nne. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Rio Ave, Rio Ave katika game tano za mwisho amepata ushindi mara mbili, ametoka draw mara moja, amepoteza michezo miwili. Lakini pia tukija kuangalia game tano za mwisho za Olympique Marseille, yeye game tano za mwisho kapata ushindi mara tatu, ametoka draw mara moja, amepoteza mchezo mmoja. Kwa siku ya leo option ambayo unaweza ukaenda nayo, unaweza ukasema Olympique Marseille kupata ushindi mazima. Yes, naamini kwa siku ya leo odds zetu zipo nyingi, lakini kitu cha kukumbuka ni kwamba nimekutajia game 13. Usichukue game zote, wewe chukua game baadhi 4, 5, tia mpunga kutosha, usubirie ushindi mezani. Na pia kitu kingine ambacho nataka kushauri, kama hujajiunga na group langu la WhatsApp, unaweza ukaandika hapo chini nikakutumia link moja kwa moja ili uweze kujiunga na group langu la WhatsApp. Na pia kama unahitaji wa odds 10, 15, 20 au ukiona kama odds hizi hazikutoshi, unaweza ukacomment pale chini ili nijue naongeza kiasi gani cha odds ili niweze kuwatumia tena muda huu huu. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja. Kama hujasubscribe channel yangu, usisahau kusubscribe na pia usisahau kunifollow katika page yangu ya TikTok, Instagram kwa jina la Aliwatani. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.